Promota Semunyo kaniletea mimi majini, kaniletea watu, ule promota hakuna.
Afadhali bwana, nipate kurudi kulala.
Alafu jinsi ilivyokuwa natoka, Mungu mwenyewe ndo anajua, Mungu mwenyewe ndo anajua jinsi gani nilikuwa natoka.
Shuka mama akija kulikuta hivi. Tume.
Ataongea.
Eti ile eti nimeshtuka.
Ushaona bwana, na inafikia kipindi mpaka napoteza, umeona, lakini nakutana na watu wa maana, na nilipoteza mimi hakuna aliyemweza.
Nimeshtuka.
Sawa, huyu ndugu yenu Mtufudenge alicheza na mtu mmoja aitwa Shibangu Kayembe pale shamba la bibi,
Hajanipigia tena.
Dai mama.
alipigwa kama begi.
Anao chini.
Nikaambia mimi sijui nimuonyeshe ukubwa, maana alikuwa anataka limechi akawa anakataa. Nikamwambia nileteni mimi, mimi namfundisha ngumi, nimuonyeshe ngumi. Alafu sasa akajua kama mimi mjibaki ingia ningelele makojinga makosta mimi shosho zile
Nipakurudeni.
ya mzee wa kuchoma ndani. Ama siku kumbe sijacheza vile.
Amechoma raundi yangu kudadeki.
Nikacheza mchezo wa vijana sasa hivi mikono naeka hapa hapa mama tepe hivi.
Au kuda bado na mama.
Ni mbebe kumbe.
Watoto unajua vijana sasa hivi hawataki shida, watoto 2000.
Azeze bwana.
Bwana, japo kwa uchache tu, huyo ni bondia Twaha Kiduku ambaye ni moja kati ya wapinzani wakubwa sana wa bondia Hassan Mwakinyo ambao wanachuana vikali hapa nchini Tanzania. Lakini kikubwa tu mimi nafikiri shule ni changamoto kwa hawa watu wetu ambao tunawasupport. Ukiangalia Twaha Kiduku anachokipambania nafikiri sioni kama kuna shida. Yeye anataka tu fight, apigane na Mwakinyo ili aoneshe sifa kwamba yeye ni bora zaidi kuliko Mwakinyo. Lakini Mwakinyo yeye anadai kwamba mimi nahitaji hela. Yaani mimi siko hapa just for the prestige. Mimi nahitaji pesa ili niweze kupambana. Kwa hiyo hapo kuna vitu viwili, kuna shule hapo inakosekana. Kwamba yule Dula anaamini kwamba akimpiga Mwakinyo hata kama hakulipwa hela atapata profile kubwa, yani profile yake itapanda. Ndio ndo anachokipigania Twaha. Kwa hiyo Twaha amekuwa akimwataki sana Mwakinyo kwenye mitandao ya kijamii, lakini Mwakinyo pia naye amekuwa akirudisha mashambulizi ya hapa na pale kulingana na madongo ambayo anapewa na ndugu yetu Twaha Kiduku. Sasa Twaha Kiduku, mimi niulize, kwani hamna boxing promotion companies ambazo zinaweza zikaandaa hilo pambano na zikaweka hela nyingi? Yaani yeye anachotaka Mwakinyo yeye ni pesa. Kwa hiyo sio maneno ya kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kama kuna uwezekano basi wewe tafuta hao wadhamini wako. Wewe si ndio unamhitaji sana Mwakinyo ili uweze kukuza profile yako, unajua? Yaani ili uweze kukuza profile yako unamhitaji sana Mwakinyo. Kwa hiyo kama utakuwa na watu ambao watasimamia hilo jambo na watatoa pesa ambayo Mwakinyo anaitaka, basi mambo yataenda vizuri. Lakini wewe shida yako sio hela, umeona? Yaani shida ya Twaha sio hela, shida ni profile. Ushaelewa? Hataki kuonekana kwamba Mwakinyo ana profile kubwa kuwazidi mabondia wote hapa nchini Tanzania. Hiyo ndo changamoto. Kwa hiyo ndio maana nikasema hapo kuna swala la shule linaingiliana hapo, na kama shule inakosekana basi nafikiri we have long way to go. Ni kama kwenye mziki wa singeli. Mziki wa singeli ni mziki ambao unakwenda sana viral, lakini wao wenyewe wanashindwa kujimanage vizuri ili kuona namna ambavyo wanaweza kujibrand na kuwa katika position ambayo wanahitaji. Ni kwa sababu watu wengi wanatoka street na watu wengi ndio ambao wale ambao wamefeli shuleni, hawakuwa na mipango mizuri ya shule, wamehustle tu from nowhere tu anajikuta mtu katoboa. Kwa hiyo anakuwa haelewi jinsi ya kujibrand, haelewi jinsi ya kufanya yeye awe yeye, yani kujivalue naweza nikasema. Kwa hiyo ndio maana muziki wa singeli unakuta mtu mwaka mmoja ana hit wasanii hata wanne wapya, alafu wanapotea, wanakuja na hit wasanii wengine kwa sababu hawawezi kujimaintain na kujiposition kwenye position zao. Kwa hiyo ndio hichi ambacho tunakiona kwenye boxing, shule inakosekana. Yaani watu wanaingia kwenye boxing kwa sababu mtu eti amefeli shule, amefeli nini. Yaani tunatakiwa tufanye transformation kwenye kila angle, kwenye kila mchezo pia kuwe na transformation kwamba hata msomi pia anaweza, hata mtu ambaye ana elimu ambayo inaweza kumsogeza sehemu, sio mtu ambaye amefeli labda akaona ngoja niingie kwenye ingize kwenye ngumi. Lakini pia hizi notion kwamba watu ambao wameshindwa maisha ndio wanaingia kwenye michezo ya kupigana, sio kweli. Ile ni michezo na michezo kama michezo mingine. Kwa hiyo nafikiri elimu zaidi itolewe kwa mabondia wetu ambao wanapambania sana profile kuliko kupambania fedha. Kwani Twaha Kiduku nani asiyemjua hapa Tanzania? Ni kwa nini lazima ampige Mwakinyo ili aweze kufahamika zaidi?
Mbona boxing companies ziko nyingi, unaweza ukaongea nao na wakakuletea mabondia ya kutoka nje na ukaweza kukuza pia profile yako. Kwa hiyo nafikiri hili swala kwa Mwakinyo inabidi aliangalie sana. Watu wanataka kumtumia kama daraja ili kuweza kupata mafanikio, kwa sababu yeye mwenyewe alipambana katoboa huko tulikuwa hata tumfahamu, lakini alivyoshinda huko nje ndo watu tukawa tumemfahamu na vitu vingine. Kwa hiyo kila mmoja anaweza kupambana, lakini pia ameiweka boxing kwenye ramani nzuri sana ya kimataifa nchi katika kutoka nchi ya Tanzania. Kwa hiyo hayo maneno ya Twaha Kiduku nafikiri ayafanyie kazi, lakini kikubwa kinachohitajika hapo ni pesa. Go straight to the point. Hii ni NTV, wewe una maoni gani kwenye hili? Tafadhali subscribe, like pamoja na kucomment ili tuweze kuwa pamoja na uendelee kuwa fan wangu. Asante sana.